Furaha baba, Yanga inatuheshimisha, Yanga inatupa jeuri. Nimegundua kwa nini Yanga Africans tumekuwa tukiwa na mwendelezo wa kualikwa Ikulu. Maki Yanga.
Yes, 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 yes.
Aje.
Mtoto mdogo yake bidhaa pioyo.
Huo michezo unachezaga simplisi.
Mtoto mdogo cheza. Yanga tushamaliza. Hawezi. Eh bwana, mimi nasema kitabu cha namalizia Baraka. Jezi ya kijani na njano nenda peponi. Pepo linakuita.
Ukivaa jezi ya kijani na njano.
Labda nikupe sifa hii jezi za njano.
Pepo linakuita. Pepo linakuita.
Ukiangalia hapa jezi ya njano katika hii jezi ya kijani katika Afrika hapa kuna namba 90. Hii 90 ni miaka yetu sisi hii hapa. Tangu tuzaliwe 35 mpaka sasa hivi miaka 90. Na ina namba huu mwaka 1935 ni mwaka tuliozaliwa.
Niongezee kwenye hiyo 90, niongezee afu utaendelea. Hiyo 90 pia maana yake Yanga ni wababe ndani ya dakika 90, nje ya uwanja sisi tunawaachia nyinyi.
Okay. Labda umeona
Baraka, una maana gani?
Sisi hatuna kelele za nje ya uwanja, sisi lete timu ndani ya dakika 90 tukunyooshe, wewe ndio utakayesema.
Lakini huu uzi umeuonaje? Huu uzi
Baba, uzi wa Yanga wowote ni mkali
baba, sikiliza. Pita na hasira zako nimwagie chai ya moto. Inatereza.
kabisa.
Sasa baba hapo mbona kama unatuokota?
Kingine juu ya hizi jezi zetu, sawa?
Ne.
Unajua ni kwa nini tunaitwa Ikulu? Unajua kwa nini tunaongozwa kwa mialiko ya bungeni?
Ndio.
Mitoko ya Young Africans ina heshima, ina hadhi ya kuingia maeneo nyeti ya nchi. Ndio maana tunaitwa sehemu nyeti za nchi. Ukiwa na jezi yako ya kachumbari kachumbari, mabango mabango, huwezi itwa sehemu kama hizo.
Lakini wao wanasema hivi, Baraka Yanga pamoja na Mume wanasema hivi, msipige kelele ikiwa bado Superdome Masaki kitu hakijazinduliwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Blaza Superdome Masaki sisi tulizindua miaka ya nyuma kumume.
Sikize.
Hebu waambie blaza.
Yani Superdome kule hujawahi kuona papai la Magufuli inauzwa milioni 5. Peni ya Magufuli inauzwa milioni 5. Kule wanaenda kupiga minada tu.
Minada.
Jezi ni hizi hapa.
Sasa wanazindua jambo kikubwa Baraka bila 250,000.
Minada.
Blaza Superdome tumezindua jezi miaka kama 10 iliyopita sisi. Sawa, na sisi tunauza jezi 45,000 kwa sababu Young Africans ina kila aina ya watu, kuna wenye nacho, sawa, kuna watu wa kati na kuna watu wa chini. Wote ni mashabiki wa Young Africans na wote ni wananchi, wana deserve kuvaa jezi ya Yanga. Ndio maana imewekwa bei rafiki ambayo kila mtu ataweza kununua, na ndio maana umeona kumefurika Twiga na Jangwani, watu wakiwa wanahitaji kupata jezi zao.
Mwandishi, umeona hizi nyota tatu?
Mwandishi.
Unajua maana hii nyota tatu?
Hapana, hebu
Miaka 10 ya kwanza tulipochukua kombe mara 10 mfululizo ikawekwa nyota moja.
Mama yangu. Yeah.
Tulipochukua tena kombe 10 za ligi tukaweka nyota ya pili. Sasa hivi tuna makombe 30, kuna nyota tatu. Tukichukua kombe mara 40 kutakuwa na nyota 4.
Tunaona nyota 4.
Hii ndio Yanga Africa. Kila unachokiona hapa kina maana.
Baraka. Baraka.
Ni timu pekee inaovaa mwenge katika nchi hii ni Yanga Africans.
Jezi ni jezi ipi ambayo mmeipenda zaidi? Kwa sababu naona kijani ndio inavaliwa sana.
Ngoja nikwambie kitu. Wakati tunakuja hapa, jezi ikaanza kuuzwa ya kijani. Watu wakaona ai ya kijani balaa. Baba akatoka mtu akachukua ya njano. He! Watu wakaanza gombania ya njano. Imekuja hii Baraka Yanga nimefanya nyeusi.
Nyeusi.
Sasa hivi foleni huko ni nyeusi.
Mama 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 mama.
Sasa nilichokigundua jezi za Yanga zote kali, inategemea nani anavaa.
Eh bwana, unaona moto? Unaona moto? Unaona huyu twiga, huyu
Hapa kuna maana gani hapa? Hapa kuna maana gani?
Huyu ni Twiga.
twiga. Ni jengo ambalo tuko mtaa wa Twiga.
Twiga na Jangwani.
Tunampa heshima mtaa huu wa Twiga.
Lazima.
Huu ni moto.
Hapa kuna kifaru kwanza umemwacha. Kwa mbali anaonekana.
Huu kifaru umemwona?
Maana yake ni ukubwa na ubabe wa Young Africans. Huu ni moto tuliouwasha msimu wa mwaka jana na tunaenda kuwapelekea.
Huu moto tumewapelekea moto tena.
Baraka, sasa hebu tupe faida kwa mwana Yanga yule ambaye atavaa jezi ya Yanga na kupita nayo mtaani kwa maana ya mtoko huu.
Cha kwanza, kitendo cha kuvaa jezi ya Young Africans, kitendo cha kuvaa tayari umejionyesha kwamba wewe ni Mtanzania halisi ambaye huna makando kando. Cha kwanza. Cha pili, unaonesha kwamba wewe unaipenda na unaisapoti klabu yako kwa hali na mali. Cha tatu, unaonesha wewe ndio binadamu mwenye furaha. Binadamu mwenye furaha wote wanavaa jezi za Young Africans, full stop.
Sana sana
Full stop.
Bas.
sana.
Sasa unawaambia nini wale ambao bado wanajiuliza maswali, huenda nisubiri, nisubiri, huku watu wanapita na jezi, watu wanazidi kuzitinga jezi.
Ninachokifahamu jezi za Young Africans hazijai kumaliza, yani hazijai kuzidi wiki moja sokoni, zinakuwa zimeisha. Kwa hiyo ukichelewa ndugu yangu utakuwa umechelewa kupata mtoko wako.
Zinakuwa zimeisha.
Sawa, tuna shughuli nyingi zinatufuata, tuna siku ya mwananchi.
Ndio.
Tunahitaji kupendeza, tunahitaji kung'aa, tunahitaji kushine. Vaa jezi yako njoo. Lakini pia tuna siku ya kwenda kumchinja na kumwashia moto kolo.
Upendeze.
Hapo kabla hujaendelea, wanasema ya kwamba jezi hizi wanakwenda kuziaibisha siku ya tarehe 16.
Unaenda kuaibisha mtoko? Unatutia hasira.
Eh bwana, nisikilize.
Unatutia hasira blaza.
Macho yako nadhani yameshang'aa. Ila subiri tarehe 27 macho yako yazidi kufifia. Hizi ndio jezi.
Boost Baraka hiyo.
Hii ndio jezi. Tarehe 27 utachukua matambara yako.
Sio huku, sio huku. Juu hapa tena kwa mbali unajibusi.
Unaona kijibusi kidogo dogo.
Kakaangu Meja nakuona.
Jibusi drink. Dogo dogo.
Nakuona kaka Meja.
Vaa jezi, vaa jezi, vaa jezi.
Vaa jezi, vaa jezi Meja.
Vaa jezi mtu wangu.
Eliza, nakuona dada yangu Eliza.
Vaa jezi, vaa jezi.
Wote wamependeza.
Wote.
Yule Eliza amepiga jezi zote hadi kachoka. Katulia pale.
Kaamua kutulia.
Na mimi kwa msaada wangu, mimi kwa upendo wangu, anapata jezi ya njano
Sasa Baraka, mimi na imani wengi wanawapenda na wanafurahi jinsi ambavyo mnazidi kuzungumza na imani ambao hawajapata jezi mnazidi kuwatia uchizi. Sasa ulikuwa una lipi la kuambia mashabiki wa Yanga juu ya hiki ambacho kinaendelea na mtoko jinsi ambavyo mmeutazama na kuelekea kwenye
Uchebe njoo.
Nachotaka kumwambia Uchebe
Umeona hii jezi? Umeona hii jezi?
Zimetimia tatu kako hapo Uchebe.
Mwezi wa 3 2025 Simba walisepa.
Walikimbia.
Sasa hii alama
Ngoja, unasikia?
Mbio.
Mbio.
Waandishi mnaona? Waandishi mnaona? Waandishi mnaona? Hii nini?
Walisepa.
Hii nini hii? Alama.
Kiatu walisepa.
Huu unyayo.
Unyayo.
Walisahau unyayo.
Baba unyayo baba! Nimebebwa, nimebebwa, nimebebwa mimi, nimebebwa mimi, nimebebwa, nimebebwa.
Hapa sasa.
Tumechukua mchanga. Tumechukua mchanga.
Sasa naamini jezi zote tatu
Zipo zote. Uchebe Yanga, Baraka Yanga na Mume.
Labda kuna kitu kingine waandishi mlikuwa mjakijua au kwa watu wote mnaongea nao hawajatafsiria. Hii hapa, hii ni saini ya mheshimiwa mkubwa sana katika nchi. Sikutajini nani. Hii hapa. Basi
Saini na maana gani?
Rudia. Hii nini
hapa? Ni saini ya mtu mkubwa sana hapa katika Tanzania. Sitaki kumtaja jina. Ndio mwenye Yanga yake.
Jezi ya Young Africans yoyote unachokiona kwenye jezi ya Yanga kina maana. Hiyo ndio tofauti na wenzetu. Wenzetu wana kazi ya kuweka matangazo, sisi tunaweka vitu vyenye maana. Kuna 90 unaiona kwa mbali, ni miaka 90 ya Young Africans, lakini pia ni ubabe wa Young Africans ndani ya dakika 90. Unaona kiatu hapo, mtu amekimbia tarehe 25 mwezi wa tarehe 3, tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Lakini pia unaona hapa mwanaume huyo hapo mwana jezi ya kijani, kuna mstari hapa.
Mwaka 35.
Unaona mstari? Unaona maana yake, unaona umeanzia chini unaendelea kupanda juu. Maana yake Yanga inazidi kuendelea juu.
Yaani daima mbele.
Nawe Baraka sambamba na Mume. Ningependa tumalize na hili. Siku ambayo imeanza kuzungumzwa kama si kugusiwa gusiwa tarehe 16 watani Simba Sports wanataraji kwenda kufuta uteja kwa usajili ambao wameufanya. Wanasema Black Lion, una Dese Mukwala, una Mohamed Bajaber pale. Je, unadhania kwamba mtaendeleza ubabe dhidi yenu?
Naomba nimjibu. Naomba nimjibu.
Mdogo wangu.
Uchebe, naomba nimjibu. Mume, naomba nimjibu.
Mjibu.
Usajili tuliofanya msimu huu. Usajili tuliofanya msimu huu. Wasipoleta timu tarehe 16 tunawabandikia mgongoni alama hii ya kiatu tuliwaekea jezi ya msimu unaofuata. Yaani maana yake nini? Utake usitake, njoo uwanjani ukutane na Balla Conte, Mohamed Doumbia, Celestine Ecua, Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya, Casemiro, Offen Chikola, wanamuita Andy Boyel.
Muogopi Black Lion.
Black Lion. Jonathan Sowah, timu nzima inamtaja Jonathan Sowah, si wa mitego yule.
Mume,